Imetoka kwa disciple. Kama wewe ni disciple, lazima uwe na discipline katika neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye hana discipline, huyo ni bado anatawaliwa na shetani.
Hapa ni Siaya, Bunyore Diocese.
Wewe unasema wewe ni mama fulani, wewe ni nani? Lakini ikifika wakati kama huu unaanza kelele, unaanza kuhangaika, kesho wewe ni mama region, wewe sijui ni mama nani, waacha kudanganya Mungu.
Hii nyongeza kwa mazishi ya
Kwenda uwe huyo usia ambaye anakaa ndani mwako akufe. Wakati mhubiri anataka kunena, lazima uwe na discipline usikie neno la Mungu. Hapa tumekuja kusikia tu neno. Sasa wakati unatangatanga, wakati unaenda wewe ndio unaenda kueneza vitina ndani ya kanisa, unaenda kusema vile tuliona, vile wanakaa kwa mlima, vile wanakaa kwa mawe, kwa sababu hausikii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linachukuliwa na nguvu. Kwa hivyo tutakuchukua tu na nguvu mpaka usikie neno la Mungu. Pana sumbua sisi na kisirani yako yenye umetoa kwenu. Sisi tunataka watu wasikie neno, wabarikiwe.
Wapone.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona umechoka na injili, wewe kwenda kwako, injili hii ni mzuri, kwenda kaa kwa maskani huko ndani. Ukule pangi yako huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo na unakaa kama mlevi.
Kabisa.
Mtu gani hii? Hakuna hapa mtu ya pombe, hawa watu wote ni Wakristo. Hata wale wanahangaika hangaika ni waseka jiji, wa mama kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka vile wamezungumza maneno ya Esther. Watu wameongea vizuri kuhusu Esther.
Amen.
Wewe naye nyoroka, Esther aende vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unakula, wewe kula kama umenyamaza, sababu Mungu yako ni tumbo. Tumbo na wewe mtaisha, lakini sisi tutaishi kwa neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu wanadharau makanisa ni kwa sababu ya sisi. Uko na kitambaa ya kanisa na mdomo mbembe mbembe. Uko na kilemba kama hii yangu unakuwa unaenda kombo kombo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nyamaza, weka chakula kwa tumbo na unyamaze. Wacha kusumbua sisi na kuongea huko. Kitu gani unataka kutuambia na chakula tunakula kila siku? Hao watu wamelala kwa barabara wakikunywa maji. Hao watoto wamekaa hapa kwa ajili ya mama yao.
Amen.
Kuna wale waliuguza huyu mama, hawakuwa wanakula kitu. Wewe unakuja kukula na unatupigia si kelele. Wacha tusikie neno la Mungu alafu wewe ukule polepole. Bwana asifiwe. Chakula itoroki iko hapa. Hata yetu tutakuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefanya nikaongea ile sikutaka kuongea, sababu nilitaka kuzungumza injili tofauti kwa Esther. Nataka kuzungumza juu ya Esther. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu juu ya Esther. Injili ya leo ni ya nani? Esther. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba nataka mchungaji unisomee kitabu cha Esther.
Amen.
Esther 4
Amen.
mstari mdogo ni 14 mpaka 16, mitatu peke yake. Bwana asifiwe.
Esta 4 mstari ni wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ile wamjibu Mordekai, uende uwakusanye Wayahudi wote walipo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na nikiangamia. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Na Mungu abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza. Unajua sukuma ukinunua kwa soko na upee watu wamama 10 wapige, kila mtu atakuwa na mapishi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anaweka fry, mwenye anaweka maji kidogo, mwenye anafanya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viungo vingine inawekwa Royco, inawekwa mchuzi mix. Bwana asifiwe. Basi mimi naye nataka kuchanganya. Si nimenunua sukuma, nataka kuchanganya. Niweke Royco, niweke sijui aria, nifanye namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa hii ninataka kuongea kwa Esther. Esther, wakati Wayahudi walikuwa na shida, wakati mtu alikuwa anaitwa Hamani na Hamani alikuwa anataka kuangamiza Wayahudi. Wakati huo ndio Esther alitokea. Bwana Yesu asifiwe. Esther alitokea wakati wa shida. Esther alitokea wakati Wayahudi walikuwa na msiba. Esther alitokea wakati Wayahudi walikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi ni wale Waisraeli ambao walikuwa wanachaguliwa na Mungu, na Mungu adui yao alikuwa ameamua kwamba waangamie wote, na alikuwa ameenda amesai. Bwana Yesu asifiwe.